Ndugu wanahabari, tumeitana tuzungumze mustakabali wa serikali na taifa letu. Juzi nikiwa nazungumza na bunge nilisema kwamba sitachukua muda mrefu, nitaunda baraza la mawaziri. Sasa ujio wangu hapa ni kuwataja wale watakao tusaidia kwenye kazi hizo za mawaziri na manaibu mawaziri. Lakini niseme tu kwa ujumla kwamba wizara zetu, kama nilivyosema juzi ikiwa nahutubia bunge, kwamba tumeona umuhimu wa vijana kuwa na wizara kamili ambayo itasimama nao, na wizara hii itakuwa chini ya ofisi ya Rais. Lakini vile vile tumefanya marekebisho kidogo kwenye Wizara ya Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana iliyokuwa, kwa sababu vijana tumewatoa, sasa tumeona kuna haja tuwe na Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano. Na mahusiano maana yake ni kwamba atakayeshika sehemu hii ya mahusiano atakuwa na kazi kubwa ya kama tulivyosema, kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali na wahusika mbalimbali nchini ili kujenga mahusiano mazuri, nayo itakuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Sasa orodha kamili ya mawaziri katika wizara hizo 27 itakuwa kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete na naibu wake waziri ni Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray. Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, atakuwa Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Pius Stephen Chaya. Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, atakuwa Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka. Hana naibu waziri kwa sababu atakuwa chini ya ofisi ya Rais, atakuwa na wasaidizi wengi. Ofisi ya Makamo wa Rais, Muungano na Mazingira, atakuwa Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni akisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo John Dugange. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu,